Na sasa tukaanza kuona wachezaji wa ligi kubwa kabla ya sisi hatujazipita hizo za kwao. Kwa mfano ligi ya Kongo, Zambia, hawa walikuwa wana wachezaji wakubwa na ligi zao zilikuwa kubwa kuliko ya kwetu. Sasa misimu hii ya karibuni hapa inazidi kuonyesha umahiri mkubwa wa ligi yetu. Yanga kuchukua ubingwa mwaka huu, sidhani kuna mtu mwenye akili timamu aliona hawawezi kuwa bingwa, kwa sababu sisemi tangu mwanzo, lakini baada tu ya raundi ya pili tuseme kuanzia mwezi Januari hapo mambo yalikuwa yamekaa wazi zaidi. Ilijipambanua kuwa moja ya kuwa ni timu ya kipekee ambayo imeboreka karibu kila idara na wanafanya kazi nzuri sana, na wakamudu kwenda na pesi yao waliokuwa nayo. Wengine ambao wanashindana nao mara wanateleza hapa na pale, nakizungumzia Simba, nakizungumza Azam, na utaona kwamba ilikuwa ni ligi ya farasi watatu tu, kwa maana ya Simba, Azam na Yanga, na hata ukiangalia alama zao walizonazo kwa maana ya points, wamewaacha wengine mbali mno. Yani timu inayoshika nafasi ya nne ukiangalia na nafasi ya tatu, ya pili na ya kwanza, wamewaacha mbali sana. Hawa wengine wote hawajaachwa mbali na mtu anayeshuka daraja, kiasi kwamba ukisema mtu wa tano, wa saba, wa sita hapo na anayeshuka daraja, yani wameacha. Kwa hiyo ligi hii ilikuwa ni ya farasi watatu dhidi ya timu zinazoepuka kushuka daraja, sio hata kupambana kubaki. Yani imekuwa ligi ya namna yake sana. Kwa maana hiyo, tafsiri yangu nyepesi ni kwamba ligi ilikuwa ngumu mno, hata kwa aliyekuwa anakwenda kutafuta ubingwa ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu hata Yanga unaweza kukumbuka hapa karibuni mechi kama tatu nyuma walianza kuingia hofu kidogo. Hey, sasa kinatokea nini? Yani mambo kama yanajaribu kuwatisha kidogo, lakini kwa kweli waliokuwa wakimkimbiza hawakuwa imara enough. Yani niseme hawakuwa na nguvu ya ziada ya kuwatisha ipasavyo hasa. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanajitisha wenyewe tu Yanga peke yake. Kwa hiyo wamestahili kwa kweli, walikuwa na timu bora sana kulinganisha na timu zingine. Simba na Azam bado wanapambana kuona, nafikiri mpaka pata nani atacheza Champions League na Yanga na nani atakwenda kucheza kombe la shirikisho na bingwa wa shirikisho mwenyewe pengine, lakini kwa kweli si ambavyo ni vya maji. Timu nyingine hapo katika na hali ya kujitahidi wakati ligi inaanza, lakini raundi ya sema nyewe siku hizi wakarudi kivingi, na unaona wamekuwa imara kwa kiasi, hata kama wamepoteza leo, lakini bado kwa kweli. Timu nyingine ili kota kokota hapo, Mashujaa, timu ya kwetu Kigoma huko, raundi ya pili imerudi kafanya vizuri, alafu imeanza tena kuyumbayumba, imekaa kwenye mashaka tunapozungumza leo. Sasa sina hakika tutamudu kuibakiza, lakini timu ambazo zilijirekebisha kama anafufuka fufuka hatua za mwisho mwisho, lakini sioni akisalimika. Zilizofanya vizuri kwa misimu mingi, ili timu ya kipekee nje ya timu ya Simba na Yanga walizo 99 ilikuwa timu ya kipekee sana. Ni masikitiko kama Mtibwa watashuka daraja kabisa kabisa. Nafikiri wa soka kiasi maumivu hata kama si makubwa. Timu nyingine zo nadhani inabidi tu kujilaumu wenyewe ni timu kama nani hawa nataka kuwazungumza ili shida za usajili, lakini wakaonekana kama wanajitahidi, wanakuja tofauti, wameanza mwishoni. Sina hakika watakuwa na hatima yao itakuwa wapi, lakini ni moja ya timu ambazo zilipanda daraja halafu zimeshindwa kujisimamia vizuri sana, na wasiwasi pengine wana migogoro labda vitu kama hivi. JKT, timu ambayo ina uzoefu mkubwa na ligi kuu hapa nchini, wameonyesha kwamba wana uzoefu kwa sababu wamerudi na hawako pabaya sana na si pazuri pia. Kwa hiyo ni uzoefu umewasaidia, pengine na uzoefu kwenye management yao pia umewasaidia. Siwezi kuwalaumu sana Mashujaa, siwezi kuwalaumu sana Tabora United, pengine pia uzoefu wa management zao umekuwa mdogo, wachezaji walionao. Tabora United ukiambiwa inaweza ikashuka daraja, kwa kweli ni jambo la fedheha. Timu ina imesheheni wachezaji wazuri, wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo nadhani mambo ya usimamizi kidogo yatakuwa yamewakwamisha.